Mtazamaji, nipo na Heavyweight Dula kaka Kwema, mambo yanaenda.
Kwema, namshukuru Mungu. Ah, mambo yanasonga.
Naweza nikasema toka game za serious kwa Yanga zianze kupigwa, makelele yamekuwa mengi, maneno kibao, kila mtu anaongea lake, haswa haswa kwenye mchezo wa jana ambapo imekuwa ni mara ya kwanza klabu ya Yanga kuweza kutoa matokeo ambayo hajafurahisha wananchi wake kwa maana ya 0-0.
Mm. Mm.
Licha ya hivyo pia, licha ya kutofurahishwa mashabiki wengi na matokeo yale, wengi walikuja kulalamika pale hadharani na kusema kwamba hawamtaki kocha.
Mm. Mm.
Unafikiri kwa performance ya wachezaji siku hizi inavyoenda mpaka wanasema kwamba hawamtaki kocha, kwamba mbinu hamna, ni kitu gani?
Mm. Yeah, of course kwanza mimi nafikiri ni mapema kuanza kusema kwamba kocha hafai kwa sababu kumbuka timu bado ni mpya, bado ni changa. Sio changa ila ni mpya.
Ni mpya.
Inasema ni mpya kwa sababu benchi la ufundi limebadilika na kila mwalimu ana mbinu zake. Hamwezi mkafanana, aina ya mpira zipo nyingi. Kuna mwalimu anapenda kukaa nyuma zaidi, anakushambulia kwa counter attack. Kuna mwingine anapenda kucheza kumiliki mpira zaidi na kushambulia kwa muda mwingi wa mchezo, kudominate match na nini. Kwa hiyo kila mwalimu ana falsafa yake, kila mwalimu ana namna yake.
Sawa sawa.
Na kwa bahati nzuri wao wenyewe walisema kwamba yeye Romain Folz yeye anapiga kichwani, sawa bwana, na mfumo wake ni kwamba yeye anaacha ufurukute na nini, ukikaa vibaya anakugonga kichwani.
Anakugonga.
Sasa siamini kama ni ndani ya muda mfupi tu hizi kauli zitakuwa zimebadilika. Mimi ninachoamini ni kwamba Mbeya City ni timu ambayo ina rekodi ya kuisumbua Yanga, na of course inakuwa ni kwa mara ya tatu mfululizo sasa, kila inapofika mechi yao ya tatu kwenye ligi wanapata sare, umeelewa?
Mbeya City.
Lakini vile vile inakuwa ni toka 2018 Yanga ndo waliwahi kupata ushindi tunapozungumza mpaka leo hii wanaendelea kupata shida pale, pamoja na kupita makocha mbalimbali hapa katikati. Kwa maana hiyo Yanga wasimpe pressure sana huyu Romain Folz, wamwache afanye kazi yake kwanza, waendelee kumwangalia jinsi gani ambavyo, unajua mashabiki muda mwingine wanakuwa wana mihemko ya hapa na pale, sawa eh?
Ndio.
Yeah, of course mashabiki kuna muda wanakuwa na mihemko hapa, hatutaki kocha. Nimeona ile clip wanapiga mikelele hatutaki kocha, Mbeya kule.
Mbeya rahisi.
Sasa wao wanatakiwa waelewe kwamba wao wakipewa ile Yanga waiendeshe hawatoweza. Yani sasa hao mashabiki wanaopiga kelele kwamba hatumtaki kocha, wao wakipewa Yanga wawe ndo sehemu ya management team pale, wawe wanaiongoza Yanga, hawatoweza kwa sababu hawana uzoefu, hawana ile tuseme, sijui nitumie kauli gani, yani hawana ujuzi wa kuongoza klabu ya mpira, tena klabu kubwa yenye pressure.
Ujuzi wa ndio.
Kwa hiyo hemu waache viongozi wafanye kazi wanaotaka kufanya, wamwache kocha kwanza afanye kazi yake. Kocha gani ambaye anaweza imagine ameshinda mechi ngapi? Sikatoka kushinda dhidi ya Simba.
Ndio.
Unaelewa? Sasa si ndio walisema amemfukuzisha kazi Fadlu?
Fadlu.
Si ndio wamesema hivyo? Sasa mbona ghafla tena inakuwa tena? Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wanatakiwa watulie, watulie, waendelee kumpa muda kocha, na huwezi jua huko mbele make mfumo wake unaweza ukaja ukatiki mbele ya safari. Na nilisikia kauli wanasema umetiki, mfumo umetiki.
Mfumo umetiki.
Mfumo umetiki. Sasa mbona ghafla tena mfumo kama umetiki, mbona ghafla tena?
Makelele tena.
Umeelewa? Yeah, lakini kuna jambo katika mchezo wa jana, kuna mambo yalitokea, lakini kuna jambo ambalo mimi binafsi lilinisikitisha sana.
Yalitokea. Jambo lipi?
Umeelewa? Lilinisikitisha sana na naamini kamati tendaji itafanya haki na itachukua maamuzi ya kuweza kufata kanuni katika kuliendea hilo jambo. Jambo lenyewe linajulikana, ni kuna rafu ambayo aliweza kuifanya Ibrahim Bacca.
Unajua urefu, baada ya mchezo kutamatika wengi hawakuiona clip inaweza kusambaa leo ikimuonesha Ibrahim Bacca baada ya kupata mpira kama kumchezea rafu mpinzani wake. Ile kwa kweli imekaje? Unataka kufahamu
Kwanza nikwambie kitu kimoja, Ibrahim Bacca imekuwa kawaida yake.
kawaida yake ile.
Of course imekuwa kawaida yake, yuko aggressive sana. Na kwa mujibu wa kanuni, unaelewa, anapaswa kuadhibiwa, kufungiwa mechi 3 pamoja na fine kuanzia 500,000 mpaka milioni 1. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni, tukisema tufate sheria na muongozo.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo naamini mamlaka zitasimamia kanuni na ataweza kupewa adhabu ambayo inastahili.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu mpira tunaambiwa kwamba unaongozwa na kanuni na miongozo ambayo imewekwa. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu hakukuwa na, kwa sababu unaona kabisa alinyanyua mguu, yani ukiangalia ile clip alinyanyua kabisa kama Yani kakusudia kabisa kumgonga kwenye goti, na alikuwa very lucky referee hakumuona, lakini ilistahili hata pale kupata red card, ilistahili kabisa kupata red card.
Alinyanyua Ni kama kadhamiria.
Kwa hiyo naamini pamoja na kwamba mwamuzi hakutoa kadi, lakini tumeshashuhudia kwenye reference kadha wa kadha, lakini miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikutana na hizi kadhia ni pamoja na Clatous Chama kipindi yupo Simba, uelewa?
Tumeona. Yeah.
Aliwahi kufungiwa mwaka 2023, alimchezea rafu, alikuwa beki wa Ruvu Shooting Abal Kasim nafikiri kipindi kile.
Ndio.
Lakini vile vile alikuja kufungiwa pia, alimchezeaga Nickson Kibabage dabi yake ya mwisho kabisa akiwa Simba sasa. Alimchezea Nickson Kibabage akafungiwa mechi 3 na fine. Kwa hiyo hiyo nimetoa kama reference. Kwa hiyo kwa huyu Ibrahim Bacca nafikiri kama asipofungiwa basi kutakuwa kumetokea upindishwaji wa kanuni. Sasa mimi siamini kama kweli mamlaka zinaweza zikapindisha kanuni. Eneo anatakiwa apewe adhabu yake kama ambavyo wachezaji wengine ambao wanakuwa wanafanya matendo ambayo si ya kimpira wanavyokutana nayo. Na ukijaribu kusoma kanuni mwanzoni, achana na hiyo 41 kipengele cha 52, achana nayo. Ukijaribu kusoma mwanzoni tu sura ya kwanza inazungumzia mambo ya fair play, mchezo wa kiungwana.
Aha. Ndio.
Kuna sehemu pale wachezaji wanakuwa instructed kucheza kuangalia usalama wa mchezaji mwingine na nini, kwa sababu kwenye eneo la goti ni eneo baya sana kumchezea mchezaji rafu. Niliandika kwenye peji yangu. Kuna matatizo mengi ambayo unaweza kumsababishia mchezaji, ikiwemo kumsababishia au kumshushia kiwango, sababu mchezaji mpira wa miguu ndo kitendea kazi kikubwa zaidi.
Ndio kutendea
Sasa unapompiga maeneo ya goti, na kwenye goti ni eneo baya ambalo linaweza likasababisha ACL, miongoni mwa majeraha makubwa sana ambayo yanaweza kumaliza hata seme career ya mchezaji au yakamharibia kabisa maisha yake ya soka. Sasa kama yeye ni mchezaji wa timu kubwa na anajua hilo, kwa nini anafanya hivyo? Kwa hiyo sasa mimi sitaki kumfundisha cha kufanya, au sio? Lakini mimi ninachojaribu kusema ni kwamba naamini haki itatendeka kwenye hili tukio na atapewa adhabu yake kwa mujibu wa kanuni, ili iwe funzo kwake yeye pamoja na wachezaji wengine wasiweze kurudia matatizo kama haya. Sawa?
Yaani
Na pia nimpe pole sana Ibrahim Ame. Alikuwa na mchezo mzuri, lakini kupigwa kama vile sio, sijafurahishwa.
hujafurahishwa
Na kibaya zaidi ni Mzanzibari mwenzake, wanaiwakilisha timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Sasa sioni kama muda mwingine ni ujambazi tunaweza nikaita hivi.
ile kitendo kufanya ni alifikiria kitu gani bwana?
Ni kukosa tu ule uungwana. Umeelewa? Ndio maana kwenye mpira wa miguu unafundishwa kitu kinaitwa fair play. Fair play inabeba maeneo mengi sana, lakini pia ikiwemo kuhakikisha kwamba haumpi madhara mchezaji mwenzio au muumizi au mchezei madhambi ambayo yanaweza aka-affect career yake. Kwa hiyo hilo swala mimi nimefunga, lakini by the way jana mechi ilikuwa boring, yani unaona hakuna Yanga wa sawa, hawakai nyuma, wanamiliki mpira kwa 75%, lakini hawajadominate mchezo. Kwa sababu kila siku nasema kudominate mchezo sio kumiliki mpira. Kitaalamu ukimiliki mpira tunakwambia umemiliki umiliki wa mpira, umemiliki possession, umedominate possession.
Ndio.
Ila kumiliki mchezo ni kumiliki mpira pamoja na kutengeneza nafasi, tunaita goal scoring opportunities, kitu ambacho hakikuwepo. Kwa sasa timu ambayo inamiliki mpira inashambulia, lakini haina madhara, haitengenezi nafasi za hatari za kufunga. Si umeelewa? Hiyo ndio tunaita toothless attacking play au toothless attack. Sasa kwa Kiswahili utajua mwenyewe, toothless ni mapengo. Sasa kama ni mapira mapengo na nini ambayo nishazungumzia, sasa hapo sijui.
Yeah. Ehe. Mwanya.
Umeelewa? Lakini muda mwingine sawa, tunaweza tukasema kocha ana mapungufu yake na nini na nini, lakini hata wachezaji wenyewe hawapo accurate. Si umeelewa?
Ndio.
Unakuta mchezaji anafika eneo la mwisho anapiga cross ambayo haina kichwa wala miguu. Nilipoona jana Pacome kafanya hivyo, Max Nzengeli kafanya hivyo. Doumbia alipata nafasi ya kushuti akabutua mpira ukaenda juu ya minazi. Sasa hapo muda mwingine sawa, kocha analaumiwa kwa sababu timu kuna kitu kinapungua, lakini wachezaji pia hawakuwa accurate. Na kwa namna hiyo kocha amelalamikia uwanja, si ndio? Alisema uwanja nao umezoea.
Tumeona.
Nafikiri anajitetea, lakini kama isingekuwa uwanja angekuwa ameconcede jana bao. Nafasi ya mwisho kabisa ile Vitalis Mayanga alokosa. Japokuwa naye sijui alikuwa anawaza nini. Yaani mpira upo kimo cha kupiga kichwa, baada ya upige tu kichwa uende golini anaanza kujizungusha zungusha mpaka sasa washambuliaji wetu bwana. Umeona?
Changamoto.
Lakini ile changamoto ilitokana pia na uwanja, jinsi ambavyo ile pasi ilivyokuja. Tayari ulikuwa haikwenda kama ambavyo ilipaswa kwenda kwa sababu ya changamoto ya uwanja. Kwa hiyo unaona kama anajikanyaga tu kocha.
Lakini mimi namshauri katika kipindi kigumu kama hichi na kwa nchi kama Tanzania, aina ya mashabiki ambao wako hapa, angenyamaza.
Atulie tu.
Atulie tu, angenyamaza tu, angeongelea kiufundi mechi na vitu kama hivyo na nini. Na of course wamemwambia tu ukweli kwamba bana kocha, huu uwanja sisi huwa tunapata shida kupata matokeo.
Wangemjuza mapema.
Wamwambie tu ukweli. Sasa kwa nini wanaanza kumpa pressure? Kwani hao makocha wao ambao wanawasifia miaka ya karibuni hapa walikuwa wachezi na Mbeya City?
Wanacheza.
Sasa mbona walikuwa wapate ushindi? Si ndio pale pale ilizalishwa sare ya 3-3. Sasa kwa nini kwake inakuwa changamoto? Kwa hiyo mimi nawashauri wamwache kocha, pamoja na kwamba kocha naye kuna vitu anabidi akae kimya kipindi kama hichi kwa sababu pressure ni kubwa zaidi kwa upande wake. Lakini mimi naamini kwamba bado kocha ana mechi nyingi sana za kuja kuonyesha ubora wake. Tusimjaji kwa mechi moja.
Watu hawajaridhika hata na sababu jinsi anavyozifanya.
Umeelewa? Sasa ndio hivyo, substitution ni kitu ambacho ni predict.
Hata jana.
Kwani yule Celestine Ecua si kasajiliwa ili acheze?
Acheze.
Si mchezaji wa Yanga? Na amesajiliwa kwa usajili ambao ulitengenezwa. Umeelewa? Kuna wachezaji wamekuja hapa na majina, wamepewa sifa chungu mzima nini, wakina Bala Musa Conte. Bala Musa Conte anawekwa bench na Azizi Andambwile. Unajua
Ndio.
kuna vitu vinatokea kwenye nchi. Lakini ndio hivyo, unajua sasa double standard haziwezi kukosekana. Lakini kwa usajili wa Bala Musa Conte jinsi ambavyo ulitengenezwa ionekane sijui wamemchukua mchezaji, wamefanyaje, unajua kuna wana ile tabia yao ya kuonyesha kwamba wamempokonya Simba sijui nini, wamepambana nini.
Wamepambana.
Sasa madhara yake yanakujaga hapa kwenye performance.
Wapi?
Asipo perform, kwa sababu sisi tunatunza kumbukumbu.
Mnaiweka hiyo.
Waliwapa watu wao penyeza penyeza bana huyo. Alitakiwa Simba. Mimi ndo nilikuwa mtu ambaye nilikuja kudoubt nikasema miongoni mwa kitu ambacho katika usajili, kama unataka kumsajili mchezaji ambaye yupo kwenye mkataba, ukienda kuongea na klabu yake, klabu yake haiwezi kukuuzia mpaka wakupe kwanza nafasi ya kwenda kuongea na mchezaji husika.
Walimtaka
Kwa sababu zilikujaga tetesi eti Bala Musa Conte amenunuliwa na Yanga, Yanga wamepeleka pesa kwenye akaunti za CS Sfaxien, alafu yeye Bala Musa Conte amegoma kucheza Yanga, anaitaka Simba. Nikajua tu ni uongo wa primary. Huu ni uongo wa primary kwa sababu kiuhalisia katika sheria huwezi ukaenda kuifuata klabu moja kwa moja bila kuongea na mchezaji husika.
Hiyo ulidaka hiyo.
Nilizungumza haya mambo na nikasema hicho kitu ina maana tayari hapa kuna janja janja. Kwa hiyo sasa zile janja janja zimechezeshwa na nini? Bala Musa Conte yuko hapa. Timu imeingia kwenye dirisha la usajili, limesajili viungo tu na mshambuliaji mmoja ambaye ndo huyo Andy Boyeli.
Na beki anasema.
Na beki ambaye ametoka hapa hapa ardhi ya Tanzania ambaye ataendelea tu kukaa bench kwa kina IBRA BACCA na jinsi ambavyo Mwamnyeto anakuja vizuri pamoja na Dickson Job.
Mmoja. Yeah.
Bala Musa Conte kiungo. Sijui nani huyu Momo Dumbia kiungo. Lasine kiungo. Huyu Celestine kuwa kiungo mshambuliaji. Sasa timu inasajili tu viungo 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 wa aina moja tu na nini. Nikazungumza nikasema unaweza ukaona timu ina Momo Dumbia, ina Ecua, ina nani, ukahisi ni hatari. Ila ikawa rahisi kudhibitika. Nilizungumza haya maneno, watu wakaona udogo. Watu wakaona udogo anapiga mbulili yeye.
Out of mind.
Sasa mwisho wa siku imekuwaje? Mwisho wa siku imekuwaje? Timu haieleweki. Sasa kumtimua kocha kunaweza kukawa kuna impact, labda anaweza akaja kocha mwingine akawa mbovu zaidi, au anaweza akaja kocha mzuri.
Na mawili
Lakini kumbuka kocha ana implement mbinu ambazo zinaendana na aina fulani ya wachezaji. Je, kabla ya kumfuta kazi kocha, una uhakika wachezaji waliopo watakuja kuketch na kocha mpya ambaye mtamchukua? Kuna vitu vingi sana ambavyo wanabidi wajiulize. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme tu ni kheri wamvumilie huyo kocha
Wavumilie.
kabisa, sababu anaweza wakaja kujichanganya zaidi. Na ili changamoto ya makocha basi tu kipindi cha nyuma ni kwa sababu wamechukua ubingwa. Ila hata msimu uliopita nini wana hii shida. Anachukua kocha huko, anakuja pale anakaa miezi miwili anaondoka.
Yeah.
Yaani hii shida wanayo. Sasa kipindi kile haijazungumzwa kwa sababu walikuwa wana dominate, wamechukua ubingwa na nini, FA na nini, lakini Miloud Hamdi kama wanaamini ni kocha mzuri aliweza kufikia malengo, so angemwacha.
Malengo yalificha.
Lakini mbona wamemtimua? Kwani kunaonekana hapa kuna shida.
Shida ipo eh?
Kuna shida. Sasa muda wa kuzungumzia zile shida ndo huu ndo muda mzuri wa kuzungumzia.
Shida. Ukiachana na klabu ya Yanga, tukiingia katika upande wa Simba, nao pia wamekuwa wakizungumza it means yani vilabu vyote vile vina shida fulani wanaosema kwamba Simba nayo pia performance yake ni kama imeshuka licha ya kusajili sana, lakini bado hatuioni Simba ile ya kama
Simba kesi yake ni tofauti. Simba ilikuwa imesajili kwa mapendekezo ya kocha Fadlu na hawakuwa na mpango wa kuachana na kocha Fadlu. Fadlu alitaka kuondoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo wamesikiliza mapendekezo yake, wamemsikiliza anahitaji nini na vitu kama hivyo na nini, afu mwisho wa siku kocha kaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio ilipokuja. Sasa ina maana mpaka tunavyozungumza sasa hivi Simba haina kocha mkuu Na hata Morocco watu wanasema Morocco amepewa thank you.
bado.
Sio kwamba alipewa thank you kwamba kafukuzwa hajafanya vizuri kwenye ile mechi na nini na nini, no. Yule alipewa kazi ya kuisimamia Simba kwenye mechi moja.
Ni mechi moja
Moja tu. Kwa sababu ile mechi asingeweza kusimama Matola kwa sababu tayari alikuwa na red card katika mchezo wa first leg. Watu sasa hawajui, wanakuja wanataka kuleta upotoshaji, wanasema sijui baada ya performance mbovu na vitu kama hivyo.
Morocco kapaliwa.
Sasa kocha angeweza kufanya nini ndani ya siku 4 kabla ya mechi kubwa au ndani ya siku 5 kabla ya mechi kubwa? Kwa sababu tarehe 23 kapewa timu, tarehe 28 wanacheza mechi ya ushindani. Asingeweza kufanya jambo lolote ndani ya kipindi kifupi kama hicho, zaidi ya kuja tu na zile preparation zile ndogo ndogo, tunaita crash plan zile ndogo ndogo, ambavyo hivyo vitu nishavisema sana. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wapo kwenye kutafuta kocha mpya au kocha mkuu ambaye atakuja kusaidiana na kina Selemani Matola kuiendesha Simba kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo tofauti ni hiyo, Yanga wana kocha na wamemtafuta mwanzoni mwa msimu. Simba walikuwa na kocha mkuu ameondoka, kwa hiyo wanatafuta kocha. Kwa hiyo swala la Simba kuwa kwenye performance ya kawaida au vipi na vipi ni kwa sababu bado hawajapata kocha wa kuweza kustick kwenye plani fulani na mbinu fulani za kiufundi ambazo zinaweza zikatumika pale.
Sasa bwana Heavyweight, shukrani sana.
Nashukuru.